My people, welcome back to my YouTube channel. Nimeshangaa sasa, Pastor Ezekiel wetu, mbona hivi anaweka kwa jela? Mbona anawekwa kwa jela hivi? Pastor Ezekiel is innocent. Mbona anawekwa kwa jela? Nyota zetu tutatoa wapi sasa? Sasa sisi tunaendea Pastor Ezekiel anatupea nyota. Saa hii sasa tutaenda wapi? Tutachukua nyota wapi? Nyota ya ndoa tutachukua wapi? Nyota ya biashara tutachukua wapi sasa? Pastor Ezekiel ako kwa seli, amewekwa kwa seli Mombasa. Sasa wanasema eti walipata watu walikufa. Hizo sasa, hiyo mili yote yenye wanasema ni Pastor Ezekiel alikosi hizo. Nimeona Pastor Ezekiel akiwa kwa seli akiwa na Bible yake. Hope Mungu atampigania. Unajua ukiomba na akiwa na imani Mungu atampigania. Na watu wa dunia mzima muweze kuombea Pastor Ezekiel aweze kutoka seli, aweze kuendelea na injili yake. Juu sasa huwezi jua chenye watu wanasema, huwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo. Juu sasa huwezi jua. Pastor Ezekiel amesaidia watu wengi sana. Amesaidia watu wengi sana. Watu wengi wenye walikuwa chini saa hii wako juu sana juu ya Pastor Ezekiel. Watu wenye hawakuwa na ndoa saa hii wako na ndoa. Watu wenye hawakuwa na biashara saa hii wako na biashara. Watu wenye hawakuwa na kazi saa hii wako na kazi. Saa hii sasa watu wanalia, wataenda wapi? But wanasema kesi ya Pastor Ezekiel inaenda mpaka tarehe 2 Mei. Wacha tuone vile watasema. Hope Mungu atafungua njia Pastor Ezekiel aweze kutoka seli na Mungu atampigania katika jina la Yesu. Hayo tu ndio nilikuwa nasema. Niendelee kuombea Pastor Ezekiel. Amesaidia watu wengi,